Ambaye ninaongea hapa naitwa Kahwege Mtalambirwa Joas, mchungaji wa kanisa 8eme CEPAC Filipi Kakungwe katika nchi ya Kongo, provinsi ya Sud Kivu, vile ya Uvira au teritwari ya Uvira. Shukuru Mungu Baba yetu, tukiwa hapa nataka kuonyesha mambo ya kwaya yetu. Tunaomba Mungu tushiriki, ulete baraka katika kazi hii ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukushukuru, amina. Wandugu wapenzi, tunakuja kuwaletea kazi ya kwaya yetu Filipi. Kazi hiyo ni ya albumu ya nyimbo inayoitwa Tuko Salama, na albumu hiyo ina nyimbo munane. Nyimbo ya kwanza, Tuko Salama.
Yesu we, tupo salama, ni kwa sababu tumo ndani ya Yesu, tupo salama.
Nyimbo ya pili, Songa Mbele.
Haleluya. Jipe moyo katika tatizo lako, msaidizi wako yupo.
Nyimbo ya tatu, Ninatamani Kwenda Mbinguni.
Tamani kwenda mbinguni, nchi yangu niliyopewa.
Nyimbo ya ine, Kwa Muujiza.
Wa Mungu Israeli alivuka Shamu kwa miguu yake kaingia Kanani.
Nyimbo ya tano, Hano Hashi na Higulu.
Na igulu ndaye ano hashi na igulu ndaye ulinga we.
Nyimbo ya sita, Kila Mwenye Pumzi.
Mwenye pumzi amsifu Bwana, kila mwenye pumzi amsifu Bwana.
Baba
Ayeye.
Nyimbo ya saba, Yesu Naomba Unisaidie.
Yesu naomba nisaidie, e Mungu nitie nguvu.
Baba.
Wimbo wa munane, Umugoma Wani.
Mugoma wawe aliyoya wa munyumba mumulya kuguma munanywe kuguma izika.
Kanti
Kama vile jina ya albumu yetu Tuko Salama ya KWAYA FILIPI. Some neno la Mungu katika kitabu cha Mithali sura ya kwanza aya 33. Neno la Mungu linasema hivi: basi kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Amen. Kulingana na maneno ya Mungu tunatoka kusoma hapa, maana ya usalama, mtu akisikiliza Mungu na maneno ya Mungu, huyo mtu atakuwa salama, hatakuwa mwoga kwa kila neno linaweza kutokea. Bwana Mungu awabariki, woga iondoke sawa sawa na neno lake kwamba tusiogope. Hilo neno linaandikwa mara 365 katika Biblia. Kukaa salama ni kumtegemea Mungu, ni kuondoa woga na utapata salama katika maisha yako ya imani. Bwana Yesu awabariki. Amina. Nashukuru Mungu kwa kazi yote ambayo umeweza kutusaidia kufanya katika hii miaka yote au muda mrefu umekwisha kupita mpaka leo. Mawazo yalianza tangu mapema na wakati wa Mungu ilikuwa bado kutimia, na kwa leo wakati wa Mungu umefika, jambo hili limeweza kutendeka. Tunashukuru Mungu sana kwa wale wote walianzisha kazi hii, kama vile ndugu yetu Kakeke Lwaboshi, Elia Simo, Kashala Nirambo, Mboherwa Rutebeza, Danieli Muhalangwa, Kahire Rugereza. Hao wote waliongoza hii kwaya yetu, na baadhi yao wamekwisha kupumzika karibu na muumba wetu. Asante kwa ile kazi yote wameweza kufanyia Mungu. Wandugu wapendwa, tunashukuru sana kwa sababu tumewaita kwa ajili ya kusapoti albumu yetu. Tunaamini kwamba wote watakaotusikia Kupitia albumu hii wanaweza kutusaidia kwa kuweza kuisapoti, hata kazi ya Mungu inaweza kuendelea mbele.